Amen. Kutokana na request za baadhi ya rafiki zangu ambao wanatamani kujua namna ya kuomba kiusahihi. Kwa hiyo wameniletea maombi na kunishauri niweze kufanya na wao maombi. Wametamani tuombe pamoja, tuwe na muda wa pamoja wa sisi wa kuomba pamoja. Najua ni changamoto hasa kwa Wakristo wapya, wale ambao ndo wamempokea Yesu kwa mara ya kwanza. Najua hili ni changamoto kubwa kwa sababu hujui uanzie wapi, hujui umalizie wapi. Kwa hiyo kiukweli inakuwa ni mtihani kujifunza kuomba. Nakumbuka mimi miaka ile ya mwanzoni pia wakati nimempokea Yesu, ilikuwa ni ngumu mno. Watu wakiingia kwenye maombi nilikuwa sijui naomba nini, sijui naanzaje. Unaona watu wengine maneno yana flow mdomoni wao mengi, je, Baba Mungu, Baba Mungu, mimi sijui naanzia wapi. Sijui naanzia wapi. Ilinisumbua kusema la ukweli na lakini kadiri siku zilivyokuwa zikienda, miaka ilivyokuwa ikienda, nilijikuta na mimi polepole najua namna ya kuomba. Kwa hiyo video hii naifanya ni kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi maalumu, kwa ajili ya maombi na ni mwongozo. Kwa hiyo ni sehemu ya mwongozo ya kuwasaidia ndugu zetu wale ambao ni Wakristo wapya na wanatamani kujua namna ya kuomba kwenye mfungo huu. So na mimi nitafanya utangulizi kabla tujaanza kuomba, tufanya utangulizi. Nitawaongoza, tutaomba kwa pamoja. Maana yake wale wote ambao mnajifunza ni mara ya kwanza, mtaitumia video hii kama sehemu ya mwongozo wa kujifunza namna ya kuomba. Lakini pia mjue tu kwamba baadaye mtakapokuwa mmeshajifunza maneno ya Mungu kwa wingi, kwa sababu kujua kuomba kunatokana na jinsi ambavyo umejifunza neno la Mungu. Kama unajua neno la Mungu, umejifunza kwa wingi, unayo maneno ndani yako, kuomba wala sio tatizo kubwa sana. Wengi ambao hawawezi kuomba ni watu ambao hata neno la Mungu hawalijui. Ukiona mtu anakwambia mimi siwezi kuomba, maana yake hata neno la Mungu hajui kimapana yake. Sasa maombi yetu haya ya kufunga ambayo tumeanza siku ile ya Jumapili na tunaendelea leo hii, kwa watu ambao tunaendelea, maana najua wapo ambao watakuwa wanaomba, najua wapo ambao watakuwa wanaendelea, lakini wako ambao wanaomba kwa vipande vipande, wako ambao wanafunga siku moja wanashuka, siku mbili wanashuka, au siku tatu wanashuka, au siku nne wanashuka na kadhalika. Kwa hiyo tuko watu tofauti tofauti. Lengo langu mimi ni kwamba tuwe na watu wa kutosha ambao wanamfanyia Mungu maombi haya kidogo sana. Kwa hiyo hilo ndio lengo langu, tuwe na watu kadhaa ambao wanashiriki kwenye haya maombi, wanashiriki kwenye kumuomba Mungu sawa, kwa pamoja, sababu lengo zetu sisi ni kuzisikilizisha sauti zetu juu mbinguni. Mkumbuke tu kwamba anasema katika Isaya 58, maana anasema amfungi siku hii ya leo ili kuzisikilizisha sauti zenu mbinguni. Kwa tunafunga ili kuzipeleka sauti zetu Mungu azisikie kutoka mbinguni juu. Kwa hiyo neno la msingi ambalo linaongoza maombi haya liko kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14 ndio ambako kuna neno la msingi linaloongoza maombi haya. Na neno hilo linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watajinyenyekesha. Kujinyenyekesha maana yake ni kufunga. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, nimesema kujinyenyekesha ni kufunga. Utaniambia Robert, kivipi kujinyenyekesha ni kufunga? Alright. Twende Isaya 58, tutarudi hapo Mambo ya Nyakati wa Pili. Twende kwenye kitabu cha Isaya.
Katika Isaya sura ile ya 58. Nataka tuone je, kujinyenyekesha, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, je, kujinyenyekesha ni kufunga? Nataka tuone hilo neno. Anasema hivi, walakini, Isaya sura ya 58 nasoma kuanzia mstari wa pili. Walakini wananitafuta kila siku, hupenda kuzijua njia zangu, wala kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, anasema Mungu, fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa nne, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Kushindana huku ni kwamba leo hii watu wakisikia Robert kafunga siku 10, wao wanataka kufunga siku 20. Mashindano. Ah, Robert alifunga siku ngapi? Ah, Robert alifunga siku 15 bwana, anafunga siku 30 yeye. Robert alifunga siku 3, ya, anafunga siku 5 yeye. Yaani mashindano. Unajua kuna huu ujinga upo sana kwenye makanisa ya Kipentekoste, kwenye makanisa ya Kilokole. Watu wanapenda mashindano. Wakisikia mchungaji fulani alifunga siku 30, yeye anataka kufunga siku 40. Akisikia Robert kafunga siku 10, yeye anataka kufunga siku ngapi? Akisikia fulani anafanya kitu fulani, na anataka kufanya hicho kitu kushindana na yeye. Anataka kufanya zaidi, anataka kufanya kumzidi yeye ili yeye abaki kuwa superstar, abakie kuwa juu ya wengineo. Ni mashindano tu ya kipuuzi. Anasema siku zote mnafanya mambo haya nyinyi kwa kushindana, Nabii Isaya. Mstari wa tano anasema, je, mwafunga namna hii? Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu juu yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na siku ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio saumu hii? Anaanza kusema sasa, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Maana ndio maana niliwaambieni ile siku, kufunga ni kuwagawia wenye njaa chakula chako. Ukipewa ofa ya chakula chukua, usikatae, nenda kampe mwenye njaa. Huko ndio kufunga. Anasema, je, kufunga sahihi si kuwagawia wenye njaa chakula chako? It is your food, wamekununulia wewe. Useme ah, jamani leo nimenunua kuku na nini na nini, ngoja nile. Hapana, ni chakula chako wewe umenunuliwa, nenda kawape watu wengine wenye njaa. Ndio maana ya kufunga. Kufunga maana yake unaweza kuyashinda majaribu na matamaa ambazo wewe unazo. Anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Mtu mwenye damu moja na wewe maana yake ni ndugu, usijifiche, usimkimbie, usimkwepe kumsaidia mtu ambaye ana damu moja na wewe, ndugu yako, kaka yako, dada yako, mjomba wako, akiwa na shida, hata kama ni mbaya namna gani, usiache kumsaidia eti kwa sababu yeye ni mbaya. Anasema umwonapo umvike, usimdamu mmoja nawe. Okay, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi na afya yako itakapotokea mara kama haki yako. Alright. Kumbuka natafuta neno, je, kufunga ni kujinyenyekesha? Je, ni kujinyenyekesha? Twende kwenye Yoeli sura ya pili mstari wa 14. Kitabu cha Yoeli, kwenye kitabu kile cha Yoeli 2:14 anasema hivi. Katika kitabu cha Yoeli 2:14 anasema hivi. Hata sasa nasoma Yoeli sura ya pili kuanzia mstari wa 12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwenye rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuacha na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Okay. Anaendelea mstari wa 15 anasema hivi, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu. Aya, kusanyeni makusanyiko makuu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke nyumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake, na hao makuhani wahudumu kwa Bwana, na walie katikati patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana. Unasikia hayo maneno? Kwa hiyo tunapoomba lazima tuseme uwaachilie watu wako e Bwana. Anawafundisha namna ya kuomba. Anyway, kwa hiyo kuomba, nimesema kuomba ni je, kufunga ni kujinyenyekesha. Amesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, kujinyenyekesha na kuomba. Ah, Je, ngoja tuone sasa kwamba je, kuna mahali Biblia imesema moja kwa moja kujinyenyekesha ni kuomba, ni kufunga? Tutaona. Na nitakuonyesha haraka. Kwenye mambo ya kitabu cha Ezra kile nasema kwenye kitabu kile cha so kitabu cha Ezra, ni Ezra sura ya 8 mstari wa 21, lakini pia kitabu cha Zaburi ndio nilikuwa nakitaka mimi, Zaburi ya 35 mstari wa 13. Zaburi ya 35:13, anasema kitabu cha Zaburi, okay, Zaburi kumi na sorry, kwa Zaburi kitabu cha Zaburi 15 35:13, sorry, Zaburi 35 35:13. Haya, anasema hivi, kumbuka kinachotuleta kwenye mistari yote hii ni neno lile, je, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, watajinyenyekeza na kuomba. Nataka tuone, je, kujinyenyekeza ni kufunga? Ndio nataka tuliangalie hilo neno. Liko kwenye Zaburi ya 35 mstari ule wa 13. Anasema hivi, naanzia mstari wa 11. No, okay, tuanzie mstari wa 11. Zaburi sura ya 35 kuanzia mstari wa 11. Anasema hivi, mashahidi wa udhalimu wanasimama wanauliza mambo wasiyoyajua. Mashahidi wa udhalimu wanasimama wanauliza mambo wasiyoyajua. Mstari wa 12, wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. 13, bali mimi walipougua wao, sikia Daudi anachosema, anasema bali mimi walipougua wao, kansa, thyroid, sijui nini, uvimbe, sijui nini, sijui mara uume ufanye kazi, sijui kitu gani, upungukiwa na nguvu za kiume na takataka zingine zote. Wao walipata hizo shida wakaanza kutafuta Viagra. Mimi sikutafuta Viagra. Daudi anasema walipopata shida wao za kimwili, walipougua wao, alifanya nini Daudi? Anasema hivi, bali mimi walipougua wao, magonjwa, wanahangaika mahospitalini, anasema mimi nguo yangu iligeuka kuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani kwangu. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Unaona, mimi sasa hivi sijakula chakula, hii ni siku ya pili, naenda siku ya tatu. Nyinyi huko tayari mmeshamaliza siku ya tatu, mko mbele yangu siku moja. Jumapili ilikuwa Jumapili kwangu huko, mimi leo ni Jumatatu, nyinyi huko mmelala Jumatatu, nataka kuamkia Jumanne. Mimi bado niko Jumatatu. Kwa hiyo nyinyi mkiamkia Jumanne, mimi na mimi ndo naingia kulala niamkie Jumanne. Kwa hiyo ina maana nyinyi mko siku ya tatu, mimi niko siku ya pili naimalizia. Najua siku ya pili ni ngumu, ina changamoto zake. Nyinyi mnaanza siku ya tatu, mimi bado niko siku ya pili. Kwa hiyo mnielewe. Kuomba ni kujitesa, kufunga ni kujitesa. Unajitesa kwa sababu gani? Unapoinyima kujitesa simaanishi kujipiga, kujikata na mavisu. Kujitesa simaanishi wewe kujisumbua na mambo mengine, no. Kujitesa maana yake ni hali ya mtu kuunyima mwili starehe. Kujitesa maana yake ni hali ya mtu kuunyima mwili starehe ambazo mwili unazitamani. Kwa mfano, unaposema mtu huyu anajitesa, maana yake Daudi anasema hivi, bali wao walipougua mimi nalijivika nguo ya magunia nikaitesa nafsi yangu. Sikia anachosema mstari wa 13, bali mimi walipougua wao nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Sasa Biblia ya Kiingereza haisemi kujitesa as in torture, haisemi kujitesa as kujitocha. Umeelewa? Kwa sababu kujitesa ni kujitocha, it's not torturing. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, kwenye Biblia ya Kiingereza Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema hivi, if my people who are called by my name will humble themselves and pray, will humble themselves and pray, watajinyenyekeza na kuomba. Sasa hilo neno humble ndo tunaangalia, je, to humble yourself is it fasting? Tuone sasa katika lugha ya Kiingereza Zaburi hiyo ya sura 35 mstari wa 13 anasemaje? Anasema hivi mstari wa 13, angalia Zaburi 35:13 anasema, yet when they were ill I put on sackcloth and humbled myself with fasting. When they were ill I put on sackcloth, maanake nilivaa nguo ya gunia, and humbled myself with fasting. Kwa hiyo Kiswahili hakisemi vizuri. Kiswahili kinasema hivi, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Sio kujitesa nafsi yako. Kufunga sio kujitesa. Kufunga ni kujinyenyekeza, ni kujinyenyekesha mbele za Mungu. I humbled myself in fasting. Daudi anasema hivi, wao walipougua mimi nilijinyenyekeza mbele za magoti, mbele, anasema nilijinyenyekeza mbele za Mungu kwa kufunga. Utakuja kuona vizuri kitabu cha Ezra anaiweka balaa, anaiweka bayana kitabu cha Ezra. Tutakapokuwa tunasoma kitabu cha Ezra utaweza kuona vizuri sana. Kwa hiyo kufunga ni kitendo cha wewe kujinyenyekesha mbele za Mungu. Unapojinyenyekeza mbele za Mungu, maana yake unaunyima mwili matakwa yake. Mwili unataka pombe, mwili unataka ngono, mwili unataka uhuni, mwili unataka ulafi, chakula, unataka nini? Mwili unataka kila kitu. Ndio maana Paulo anazungumza, Mtume Paulo kwenye barua yake ile ya Warumi, ngoja nikuonyeshe kidogo uone kitu ambacho mwili unataka. Ndio maana sisi tunaunyenyekesha huu mwili, tunautiisha huu mwili mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunataka huu mwili uendane sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mtume Paulo anasema maneno haya kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Sura ya 8 mstari wa kwanza anasoma. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha mimi huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kama vile ilivyokuwa dhaifu na kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Maana mstari wa 5 anasema, maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili siku zote ni mauti. Mwili unataka kufa. Kwa hiyo mwili utakuhamasisha kula vitu vya kukuua. Mwili utakuhamasisha kufanya mambo ya kukuua. Mwili unataka unywe pombe. Pombe inakuua, pombe haikuweki salama. Pombe ni kama sumu kwenye mwili ukinywa kwa kupitiliza. Hautakiwi kuwa mlevi unakunywa pombe kwa kukithiri. Kunywa pombe kama dawa. Kunywa pombe kama dawa, na nitawafundisheni namna ambavyo unaweza kuitumia pombe kama dawa. Pombe inamsaidia mwanaume kudelay ejaculation. Nitawafundisheni. Pombe inamsaidia mwanaume kudelay ejaculation. Kwa hiyo nitawaonyesheni how do you do it na kiasi gani unatakiwa utumie na kadhalika. Kadri tunavyoendelea nitawaelekeza. Kwa hiyo pombe si kitu kizuri cha kunywa. Ni kama vile dawa tunavyosikia metacaffeine, chloroquine na nini, sio vitu vizuri, sio vitu vya kujizoesha kumeza. Dawa huitumii kwa sababu unataka kustarehe na Panadol. Kama mimi unaamua tu sasa hivi nataka nimeze chloroquine 20, zitakuua kwa sababu dawa sio kitu cha starehe, sio kitu cha kutumia. Hali kadhalika na pombe. Kama ambavyo dawa ni sumu ukiinywa itakuua, hali kadhalika na pombe ukiinywa kupitiliza itakuua. Kama ambavyo dawa yoyote ile ukiinywa inakuua. Dawa chloroquine inatibu malaria, lakini ukiinywa kupitiliza chloroquine inakuua. Hali kadhalika na pombe. Pombe unaweza kuitumia kama dawa kwenye shughuli zingine, lakini pia ukiinywa kupitiliza inakuua. Anything unachokiingiza kwenye mdomo wako ambacho sio asili ya mwili wa binadamu ni sumu. Nyama na vitu vinginevyo, vyakula mbalimbali ni sumu, ukivitumia kinyume na makusudi yake vitakuua na kadhalika. Kwa hiyo turudi kwenye mambo ya nyakati sasa, baada ya kuwa tumeshaona kwamba nia, okay, kwenye mambo ya Warumi sura ile 5, Warumi sura ya 8 kumradhi, mstari wa 6 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa anasema hivi kwa mstari wa 7 anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wala haiwezi kutii. Narudia mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ambayo ni kutaka wewe ufe. Nisikilize, kwa nini nia ya mwili ni uadui na Mungu? Kwa sababu Mungu anataka kukaa kwenye huu mwili. Huu mwili anasema ni hekalu langu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini mwili wako hautaki roho yako ikae ndani yake. Kwa hiyo kwa kuwa mwili wako hautaki roho yako ikae ndani yake, kwa sababu roho yako imemkaribisha Mungu, mwili unaanza kutamani vitu ambavyo vitafanya huu mwili ufe haraka. Unashangaa hata hujafika miaka 50 tayari mtu amekufa. Kija vijana wadogo kabisa kwa sababu ya ulevi na mapombe wanashika mabodaboda wanakufa. Kwa sababu Ile roho iliyomo ndani yake, huu mwili hautaki hizo roho zikae ndani yake, kwa sababu mwili unahofia huyu mtu anaweza kaenda kwenye toba. Sasa maombi ya kufunga yana udiscipline huu mwili, yanaufanya huu mwili uitii roho inayokaa ndani yako. Ndio maana sio kitu rahisi kufunga. Kufunga si zoezi jepesi. Unapofunga, maana yake unajaribu kuutiisha huu mwili uitii sheria ya Mungu, kwa sababu mwili ni tamaa ya mwili ni uadui kinyume na Mungu. Alright. Anasema mstari wa saba, kwa kuwa ile nia ya mwili ambayo ndo, sikiliza, ngoja nisome mstari wa sita uweze kuelewa. Mstari wa sita anasema hivi, anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya mwili ni kufa. Mwili unataka ufe, hii roho itoke. Toka, sitaki kabisa hiyo roho ikae ndani yangu. Roho Mtakatifu simtaki kwenye huu mwili. Kwa hiyo sasa, ili kwa sababu simtaki, nitakunywa mapombe, nitakunywa hiki, nitakula vyakula Januari mpaka Disemba, ili huu mwili uzeeke na ufe haraka, kwa sababu nia ya mwili iko kinyume na Mungu. Sikiliza sasa, anasema hivi, kwa kuwa nia ya mwili, mstari wa sita, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Angalia mstari wa saba, anasema hivi, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ya mwili si nia yake ni mauti? Ndio maana inakuongoza wewe kula ubwabwa, kula nyama, kula hivi, kula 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 kula, Januari mpaka Disemba unakula, mtoto mdogo na miaka 27 ushakakaa libabu, ushazeeka, mavyakula, mapombe, unakunywa masigara, unavuta vuta mabangi manini, yani wewe kila kitu kwa sababu nia ya mwili inataka kufa. Huu mwili hautaki hiyo roho ikae ndani yake, kwa sababu hiyo roho ina element za Mungu ndani yake. Mkumbuke mwili Mungu aliufinyanga mwenyewe akampa mwanadamu, lakini sasa shetani ameucorrupt mwili, kaucorrupt mwili, ameingiza tamaa na anasa nyingi sana ndani yake, ambazo zote hizi ni uadui kinyume na Mungu. Ndio maana vijana wengi bado wadogo sana wanakufa kwa sababu huu mwili. Nikupe siri moja, wewe unafikiri wanaovuta sigara lengo lao ni nini? Ni kufa, kwa sababu sigara inaleta kansa, mwisho wa siku inakuua. Wanaokunywa pombe kupindukia hawanywi pombe ili kupata steam, wanakunywa pombe kwa sababu mwili unataka kufa. Unafikia wanaokula vyakula, yani mtu anakula tumbo limevimba huku, hawezi tena kufanya sex na mke wake, hawezi. Watu wanaanza kumuibia mama mke wake huko nje, kwa sababu hamhudumii huyu mwanamke vizuri. Mwanamke kama ulali naye vizuri, kama umtoshelezi vizuri, akienda kuchepuka nje huko utalalamikia wapi? Mimi nishapata hizo kesi nyingi, mama akuja analalamika, mimi jamaa anifikishi huyu mjinga huyu. Sasa huyu mwanamke akienda kutembea huko nje utamlaumu kivipi? Huwezi kumlaumu. Hata mimi siwezi kumlaumu, nitahukumiwa na Mungu mbinguni kwa sababu wewe ni mzembe. Ndio maana mimi nawaambieni, nia ya mwili ni mauti. Matokeo yake wewe unaanza kuwa muuaji, unataka kumpiga risasi mke wako kwa sababu anaenda kutembea nje. Lakini shida sio mke wako, shida ni wewe. Aliyekwambia ufuge likitumbo litumbo ni nani? Unaweza kuacha kunywa mapombe kwa sababu kama tumbo limefutuka kwa sababu ya pombe, acha pombe, acha pombe. Why are you drinking? Sasa kwa kuwa nia ya mwili ni uadui, hiki ndio kinachopelekea watu wengi wanakunywa pombe sana ili wafe. My brother, kama ulikuwa hujui, mimi nakueleza wazi. Unakunywa pombe kupindukia leo hii kwa sababu unataka kufa. Unavuta sigara sio kwa sababu ya starehe na umaarufu, kwa sababu unataka kufa. Mwili wako unataka kifo. Kwa hiyo mwili wako unakutuma, vuta sigara, vuta bangi, vuta hiki upate kansa, kunywa pombe uue maini yako, kunywa hiki figo zako zife, kunywa hiki uweze kufanya hiki. Mwili ndio unakutuma. Sasa anasema Mtume Paulo katika Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Mwili hauwezi kamwe kuitii sheria ya Mungu, hauwezi unless uamue kujinyenyekesha kwa kufunga. Ndio maana Daudi anasema wao walipougua mimi niliunyenyekesha mwili wangu kwenye kufunga, nilikautesa mwili wangu kwenye kufunga. Maombi ya kufunga ni kujinyenyekesha mbele za Mungu. Kwa hiyo katika safari yetu hii ya kufunga, mstari tunaosimamia au mstari tunaotembea nao au mstari kiongozi ambao utatusaidia sisi kuomba na kufanya mambo mengine yoyote ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14. Hapo ndio mahali tutakaposimama sisi, na huo ndio mstari tutakaotumia kufanya mambo yote, kuomba na nini na nini na nini na nini.
Tunasimama kwenye zamu, lengo letu tunataka tuone Mungu akitenda mambo makuu kwenye maisha yetu sisi. Mstari wa 14 anasema hivi, na usoma sasa kama ambavyo unatakiwa usomeke. Mambo ya Nyakati sura wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 na mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafunga na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi, anasema Mungu, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Sikiliza, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Sikiliza, kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Kama wewe ni Mkenya, Bwana anakwenda kuiponya nchi yako. Kama wewe ni Mtanzania, Bwana anakwenda kuiponya nchi yako, kwa sababu wewe umesimama. Anasema maana jicho la Bwana linatafuta wenye haki, macho ya Bwana yatembea duniani yakitafuta wenye haki. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafunga au watajinyenyekesha, kwa sababu kufunga ni kujinyenyekesha. Ikiwa watafunga na kuomba, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni juu, nitasikia na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo nataka tuanzie hapo. Jambo la kwanza ambalo siku hizi 10 za kwanza, siku 10 za mwezi huu wa 12 tutasimamia, nasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Hili ni jambo la kwanza. Lazima kwanza hawa wawe ni watu wake ambao wameitwa kwa jina lake. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kwanza kuwaongoza baadhi yenu sala au maombi maalumu ambayo yatawakaribisheni ninyi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu ni muhimu kwanza ninyi wote muwe marafiki. Mungu sio Kalumanzila, Mungu sio mganga kienyeji tu kwamba utasema mimi bwana wewe mimi sikutaki Mungu, lakini nataka tu mambo yako, nataka huduma zako, lakini wewe mwenyewe mimi sikutaki, nataka tu huduma zako. Kwa hiyo nitafunga nipate huduma zako, lakini mimi sitaki uhusiano na wewe. Lazima ufahamu ya kwamba hata kama unafunga na hauna mahusiano na huyu Mungu, unafanya kazi bure. Kazi yako ni bure tu, you're wasting your time. Unajishindisha na njaa tu, you would rather go and eat kama hauna mahusiano na huyu Mungu. Kwa hiyo mimi nataka nikuunganishe na yeye, nataka nikukaribishe kwanza kwake, nataka nikutambulishe kwake, alafu baada ya hapo sasa ndo wewe na yeye muwe na ushirika, muwe mnapatana, muwe na ujamaa, muwe na undugu, muwe na ushirika kama wewe na mtu, kama mtu na mtoto wake. So nataka nianze kuwaongoza kwanza wale wote ambao kwanza walikuwa hawajafanya maamuzi ya kutembea na Mungu wetu, hawajafanya maamuzi ya kuwa sehemu ya familia ya wana wa Mungu, familia ya wana wa ufalme. Kwa hiyo nitawaongozeni haya maombi, naomba popote mahali ulipo uweze kunifuatisha maneno haya. Kama uko tayari, nataka uniambie uko tayari, alafu niweze kukuongoza maombi haya, alafu tuweze kwenda pamoja. Nataka tuende pamoja kwenye kuomba. Kama uko tayari, basi naomba useme maneno haya. Sema: Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa zawadi ya mtoto wako Yesu. Ninakushukuru kwa kumtoa Bwana Yesu aje kuwa mwokozi wa maisha yangu. Ee Mungu Baba, nimetembea kwenye giza siku nyingi za maisha yangu, lakini siku hii ya leo Baba, nimeamua kufanya shauri, nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu, kama ambavyo Mambo Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha mbele zako na kuacha njia zao mbaya, na kuacha njia zao mbaya. Baba, nimekusudia mimi kwa hakika kuacha njia zangu mbaya, kuacha mienendo yangu miovu. Nimekusudia leo Mungu kukuomba wewe rehema, unisamehe mahali popote nilipokutenda mimi dhambi. Kuna nyakati Mungu nilifanya kwa makusudi kabisa, wala sio bahati mbaya. Siwezi kusema ilikuwa ni bahati mbaya. Nilikuwa najua ninachokifanya na nikaendelea kukifanya.
Naomba unisamehe Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Ninaomba unitakase mimi na watoto wangu, mimi na wazao wote wa viuno vyangu. Nisafishe kwa damu ya mwanao Yesu ile iliyomwagika pale Kalvari. Unitakase mwili, roho na nafsi yangu, e Bwana. Narudi tena mbele zako Baba, naomba unipokee mimi kama mtoto, naomba unikaribishe nyumbani mwako Baba, mimi kama mtoto, mimi kama mwanafamilia wa ufalme wako hapa duniani. Naomba unipokee Baba, na naomba uniandike mbele zako kwamba mimi ni mtoto katika nyumba yako kuanzia siku ya leo. Nimefanya maamuzi haya Baba kwa moyo wa kupenda, sijalazimishwa, wala mimi sijatishiwa moto wa jehanamu, wala sijatishiwa maangamizi ya milele, wala sijatishiwa Bwana majeshi kwamba kutakuwa na funza watakaonitafuna ikiwa sitafanya uamuzi huu. Nimeamua kwa sababu ya mapenzi yangu, nimeamua kwa kupenda na kwa ridhaa ya moyo wangu, sio kwa sababu ya vitisho vya moto, sio kwa sababu ya vitisho vya funza wala wadudu wa umao kule kuzimu. Wala Baba Mungu, sijafanya maamuzi haya kwa hofu, ati kwa sababu ninahofia kuingia jehanamu. La, nimefanya maamuzi haya e Mungu kwa sababu nakupenda, kwa sababu nakuhitaji, kwa sababu nahitaji uwe sehemu ya maisha yangu e Mungu. Nakukaribisha ndani yangu Baba, unisaidie na uniongoze kuanzia siku hii ya leo, nikawe kiumbe kipya, nikawe mtu mpya. Safari yangu Baba ikaanze upya siku ya leo. Siku hii ya leo Baba, nikazaliwe mara ya pili. Maisha yangu na ukurasa wa maisha yangu Baba leo ukaanze upya kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Naomba unipokee Baba, naomba unikaribishe ndani ya nyumba yako, nikaungane na watoto wako, nikawe mmoja kati ya watoto wako ndani ya nyumba yako Bwana. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, ninaomba mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba haya yote na nimeamini kwamba umenisikia. Asante kwa kunipokea Baba, asante kwa kunisamehe Baba, na asante kwa kunikaribisha Bwana. Katika jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Karibu kwenye ufalme wa Mungu, karibu kwenye serikali ya Mungu, karibu kwenye ufalme wa Mungu duniani. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu sana, na nina imani kabisa utakuwa na wakati mzuri sana katika neema hii ya Mungu, kwa sababu ana mambo mengi Mungu ambayo ameandaa kwa ajili yako. Sasa nataka tuanze maombi ya jumla. Baada ya maombi hayo, na nikukaribishe tu rafiki yangu mpendwa, leo hii umeanza safari mpya, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Karibu ndani ya ufalme wa Mungu, karibu ndani ya serikali ya Mungu, karibu kwenye familia ya Mungu. Sikukaribishi kwenye dini ya Kikristo kwa sababu mimi sio mhubiri wa dini ya Kikristo, wala sijawahi kuwa mhubiri wa dini ya Kikristo. Mimi ni mhubiri wa neno la Mungu na sihubiri dini ya Kikristo. Mimi ni balozi wa ufalme wa Mungu Tanzania. Sijawahi kuwa kiongozi wa kidini, sijawahi kuwa mchungaji wa Kristo, bali mimi ni mwanafunzi wa Yesu na mimi ni balozi wa Yesu. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye familia ya wana wa Mungu. Karibu kwenye familia hii, jisikie amani, jisikie ushindi. Na kwenda kukuongoza maombi haya wewe pamoja na wengine wote ambao wanatamani kujua namna sahihi ya kumwomba Mungu. Watu wengi wanadadisi na kutaka kujua tunaombaje sasa? Hmm? How do we pray? How do we pray? Nitakuongoza leo hii namna sahihi ya kumwomba Mungu. Jambo la kwanza kabisa katika kuomba ni muhimu utafute mahali penye faragha. Kuomba huwezi tu kukaa ukaomba mahali popote. Tafuta mahali penye faragha, mahali ambapo akili yako itakuwa na utulivu, kwa sababu unakwenda kuongea na Mungu, na unakwenda kuongea na Mungu kama unavyoongea tu na babako wa kawaida.
Usione tu kwamba Mungu ni kiongozi wa kidini, Mungu unajua sasa kwa sababu haonekani, yuko mbinguni, kwa hiyo sasa itakuwaje? Kwa tukiomba lazima kuwe na kautaratibu fulani ka kuomba, lazima kuwe na namna fulani maalumu ya kuomba. Hakuna namna maalumu ya kuomba. Tunaomba tu randomly. Nitakuongoza tu, sio na wasiwasi. Naomba vuta subira kidogo. Ah, okay. Okay. Sawa. Kwa hiyo tunaanza namna hii kuomba. Unaweza ukatafuta kona fulani katika nyumba yako. Inaweza kuwa ni kwenye kochi, inaweza kuwa ni kwenye meza, kama meza yako ni ndogo kama hii ya kwangu hapa. Kwa hiyo unachofanya ili kuepusha distraction, usifunike macho, tafuta mahali upige magoti na uiname hapo. Unaweza ukainama hapo, unaweza ukainua macho yako juu. Hivi ndio namna ya kuomba. Kwenye kuomba hatufumbi macho, hatufumbi macho. Tafuta mahali, inama, inama huku macho yako umeyafumbua. Au unataka kuomba, inua mikono yako juu, omba namna hii na uanze kuomba, na uanze kuomba, mtafakari Mungu. Awali ya yote, before uanze kuomba, akili yako na mawazo yako usiyaruhusu kutembea duniani, usiyaruhusu kuwaza chakula, kuwaza wali. Labda kwenye friji kuna chakula, kuna kaubwabwa kako pale na nyama, unakapigia mahesabu, siku utakaomaliza mfungo ndo uanze kukala hako. Chukua kwa chakula mpe mtu ale, ili akili yako isisambae, isitangetange. Kama kuna kanyama kako ndani ulikapika kawa katamu kweli, ukakala kakabakia, umekaweka akiba, utakula siku utakaomaliza mambo ya kufunga. Chukua kanyama mpe mtu ale, ili akili yako isitangetange kukafikiria. Nataka utulize akili yako, nataka tuanze kuomba pamoja. Twende mbele za Mungu na tuombe. Mimi nitakuongoza na utakuwa ukinifuatisha. Hivi ndivyo mimi nilivyojifunza kuomba. Nilijifunza kuomba kwa kufuatisha watu wengine. Mchungaji akiwa anaomba, mimi nilikuwa namfuatisha nyuma yake. Ni Mungu wetu. Kwa hiyo nifuatishe tu. Unaweza kuwa unatembea nyumbani kwako, kama kuna nafasi ndani ya nyumba yako, kama kuna nafasi ndani ya nyumba yako, tembea ndani ya nyumba, jisikie huru, jisikie huru kutembea ndani ya nyumba yako, kila mahali, zunguka all over, all over, zunguka ndani ya nyumba yako. Unatembea ukiomba. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa rehema, ninakushukuru wewe Mungu uliye mwaminifu, wewe Mungu mwenye jina lenye fahari na utisho. Ninakupa sadaka ya shukrani, e Mungu wa amani. Asante kwa upendo wako Baba, asante kwa kunipenda upeo, e Mungu. Asante kwa kuniita Baba kwa jina langu. Asante kwa kunichagua mimi Robert katikati ya maelfu ya watu wengi Baba duniani. Wengi wamekufa Baba, tumewazika watu wengi, watu maarufu, waliokuwa na uwezo, matajiri, waliokuwa na mali. Mimi niliye maskini umeniita katikati ya wengi Baba Mungu, ukanichagua Bwana majeshi Mungu, ukanipa jina la mwanao liwe zawadi, liwe tunu, liwe kitu muhimu, liwe kitu pekee cha kuniongoza maishani mwangu. Baba, nakuja mbele zako katika jina la Yesu nikikuomba mfalme wa rehema unisaidie Baba, katika jina la Yesu Kristo. Umesema ikiwa watu wako Baba walioitwa kwa jina lako, e Mungu amani, Watajinyenyekesha mbele zako na kuomba, e mfalme wa amani. Nami Bwana majeshi, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, e mfalme wa amani, nikijinyenyekesha mbele zako Baba, nikijinyenyekesha mbele zako Bwana majeshi. Nimejitoa mfalme wa mbingu na nchi katika siku hizi zote za kufunga na kuomba, ili niutafute uso wako Baba, ili nitafute huruma na rehema zako Bwana majeshi, ili nitafute Bwana majeshi huruma na rehema zako mfalme wa amani. Mungu, nimetembea katika njia nyingi, mimi kama mtoto ndani ya nyumba yako nimetembea katika mapito mengi Baba, nimetembea katika njia nyingi mfalme wa amani, nimekutenda Mungu dhambi kwenye maeneo mbalimbali Bwana, nimekutenda dhambi katika kunena Bwana, nimekutenda dhambi kwa mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu, labda nimewaza au nimefikiria mambo ambayo Mungu ni kinyume na mapenzi yako Bwana. Basi Jehova Mungu mtakatifu, ninaomba rehema machoni pako Baba, naomba rehema mbele zako katika jina la Yesu. Unisaidie mfalme wa amani, nanyenyekea mimi Bwana majeshi kwa niaba ya ndugu zangu Baba, kwa ajili ya niaba ya Watanzania wenzangu milioni 64 Tanzania. Nanyenyekea mbele zako Baba kwa ajili ya taifa langu Baba, nanyenyekea kwa ajili ya huduma yako e Mfalme, nanyenyekea kwa ajili ya kanisa la Tanzania Jehova, makanisa yote ya Kipentekoste na ya kidini Baba, nanyenyekea mbele zako katika jina la Yesu kwa ajili ya makanisa hayo Mfalme, nanyenyekesha nafsi yangu mbele zako Bwana nikikuomba kwa ajili ya makanisa hayo Bwana majeshi Mungu, ninaomba mfalme wa rehema, Mungu wa mbingu na nchi, ukatamalaki Baba, kaonekane katika uwezo wa nguvu zako, mfalme wa amani. Onekana Mungu wa mbinguni, onekana Mungu wa rehema katika makanisa hayo, Mungu wa amani. Leta uamsho mpya ndani ya makanisa hayo Baba, naomba ulete uamsho mpya ndani ya makanisa hayo Baba, lete uamsho mpya, lete hofu yako Baba, lete kule kuucha wewe Mungu wa amani katikati ya watu hawa, mfalme wa mbingu na nchi. Ondoa mazoea ya kidini ambayo Bwana yako ndani ya makanisa haya, ondoa mazoea ya kidini Baba Mungu ambayo yako ndani ya makanisa haya. Makanisa haya yamejaa mazoea, makanisa haya mengi yamejaa mazoea Bwana majeshi, yamejaa ujanja ujanja, yamejaa janja janja nyingi. Viongozi wanaoongoza makanisa ya Mungu wamejaa janja janja, wamejaa uhuni, wamejaa utapeli Bwana, wanakula pesa za watu, hawajui namna ya kuwasaidia hawa watu, hawajui kusimamia Bwana majeshi ufalme wako, e Mungu amani. Basi nikuombe e Mungu amani katika jina la Yesu, kama wewe uishivyo e mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa amani, tusaidie mfalme wa mbingu na nchi, utusaidie mwamba makazi yetu, utusaidie Mungu wa rehema katika jina la Yesu, tusaidie Mungu wa rehema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa amani. Tunahitaji kukuona wewe Mungu katika utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuuona wema wako Baba, tunahitaji kuuona uaminifu wako Mungu wa amani. Tunahitaji kuuona wema wako, tunahitaji kuuona uaminifu wako, tunahitaji kukuona Mungu ukitembea kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kipekee, tukaone huruma zako mfalme amani. O Baba Mungu wa amani, tunakuhitaji. O Baba Mungu wa rehema, tunakuhitaji. O Baba Mungu wa rehema, tunakuhitaji Baba. Nakuhitaji Mungu mwaminifu, nakuhitaji Mungu mwaminifu, nakuhitaji Mungu mwaminifu kwenye maisha yangu Baba, karibu kwenye maisha yangu Baba, karibu kwenye moyo wangu Bwana. Nirudie mfalme wa mbingu na nchi, niumbe upya Bwana, umba moyo wangu upya, yaumbe maisha yangu upya, nitengeneze katika jina la Yesu. Tengeneza nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu Baba, unitengeneze, unifanye kwa upya, e Mungu wa mbinguni. Nifanye upya Bwana majeshi Mungu, nifanye upya Mungu wa rehema, nifanye upya Mungu mwaminifu, nifanye upya Mungu mtakatifu, nifanye upya Bwana majeshi Mungu wa amani, nitengeneze upya Mungu wa amani, nitengeneze upya mwamba makazi yangu, nitengeneze upya Mungu wa rehema katika jina la Yesu Kristo Baba. Ninakuhitaji Bwana Yesu, nakuhitaji Mungu wa rehema, nakuhitaji Mungu mwaminifu, nakuhitaji Mungu mwaminifu, nakuhitaji Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Nakuhitaji maishani mwangu Baba, ingilia maisha yangu Baba, ingilia maisha yangu mfalme wa amani, ingilia kutembea kwangu na njia zangu zote, ingilia kati Baba. Ninauhitaji mkono wako, nahitaji huruma zako, nahitaji rehema zako, nahitaji huruma zako e mfalme wa amani. Ingilia kati maisha yangu Baba, ingilia kati maisha yangu Baba, ingilia kati kutembea kwangu mfalme wa amani. Maisha yangu Bwana majeshi Mungu ya wazi mbele zako Baba, ninaomba uingilie kati kwa jina la Yesu. Naomba uingilie kati katika jina la Yesu. Naomba uingilie kati katika jina la Yesu. Kutembea kwangu mfalme, kuingia kwangu na kutoka kwangu Baba, ingilia kati mfalme wa mbinguni, nifungulie milango ya maisha yangu Bwana. Kila kitu Bwana majeshi ambacho Mungu nimeshika kukifanya hakikuwa kikitendeka Baba, kitokei Bwana. Nimejaribu biashara, nimejaribu hiki, nimejaribu ajira, Nimejaribu kile Baba Mungu, havitokei vyote Mungu. Nimehangaika Baba, nimetafuta wanaume kwa nguvu wanioe, nimetafuta wanawake kwa nguvu wa kuoa. Bwana majeshi, kila unayemshika unamkuta na kasoro, unamkuta na mapungufu. Kila unayemshika Baba Mungu anakuwa Mungu na tamaa zingine nyingi. Bwana Mungu, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Nimefika mahali Baba, nimegota mwisho kabisa Bwana, ninakuhitaji wewe Mungu amani, kanisaidie Mungu wa mbingu na nchi, unipe kibali Baba katika jina la Yesu, na mimi nipate heshima ya kuolewa, na mimi nipate heshima ya kuoa Baba, na mimi nipate heshima ya kuitwa mama, na mimi nipate heshima ya kuitwa baba, na mimi nipate heshima ya kuitwa mama, kwa jina la Yesu Kristo. E mfalme amani, niwe na mji wangu Baba, niwe na mahali napaita ni nyumbani kwangu, katika kama ambavyo wengine Mungu anafurahia katika jina la Yesu, ndivyo nakuomba Baba katika jina la Yesu Kristo, na mimi pia mfalme unifanyie nafasi katika jina la Yesu, unifanyie nafasi pia Baba, nami nifurahie pia katika jina la Yesu, nifanyie kufurahia Mungu wa maisha, niyafurahie maisha kama ambavyo wengine wanafurahia Baba, kama ambavyo wengine wanafurahia maisha Mungu amani, na mimi pia niyafurahie maisha vivyo hivyo, na mimi niyafurahie maisha hali kadhalika, sababu nakuhitaji wewe Mungu wa rehema, ninakuhitaji katika jina la Yesu, nakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Uyaguse maisha yangu Baba, nahitaji uyaguse maisha yangu Baba, nahitaji unitendee katika jina la Yesu, unitendee kwa viwango vyote Baba, katika jina la Yesu. Mimi na ndoa yangu, ee Mungu wa amani, angalia familia yangu Baba, angalia watoto wangu katika jina la Yesu Baba, nakuhitaji Mungu wa amani. Sisi tukawe ni mbegu kwenye taifa la Tanzania, tukawe ni mbegu kwenye taifa la Kenya, tukawe ni mbegu kwenye mataifa yote tuliyopo katika jina la Yesu, tukawe ni mbegu iliyomea na kuzaa matunda Baba. Wanangu wakawe ni mbegu katika jina la Yesu, na mbegu Bwana majeshi, ili iweze kuzaa lazima ife. Bwana majeshi Mungu, mimi nimejitoa katika jina la Yesu kwenye maombi haya ya kufunga Bwana majeshi, mwili wangu na uhuisha mbele zako Baba, ili nitakapochipuka Baba Mungu nikachipuke mmea mpya, nitakapochipuka nichipuke mmea mpya, nitakapochipuka nichipuke mmea mpya Baba, naomba katika jina la Yesu, mimi kama mmea katika jina la Yesu nichipuke kama mmea mpya. Ninakuomba katika jina la Yesu, kama wewe uishivyo, e Mungu wa amani. Baba, ninakuhitaji, unitie nguvu viuno vyangu, nitie nguvu mikono yangu, nitie nguvu miguu yangu Baba. Ninakuhitaji Mungu wa rehema, ninakuhitaji Mungu wa rehema, ninakuhitaji yeye Bwana, ninakuhitaji yeye Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji Mungu wa amani, ninakuhitaji Mungu wa amani, ninakuhitaji Mungu mwenye nguvu Baba. Oh, asante Mungu wa mbingu na nchi. Oh, Mungu wa rehema Bwana, asante katika jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu ndani yangu, ujae na ufurike katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu Baba, katika jina la Yesu, katika huu mfalme wa mbingu na nchi, nainuka nasimama kinyume na kila mamlaka ziwazo zote za giza. Nasimama kinyume na mamlaka zote Baba Mungu za giza. Nasimama kinyume na kila roho za upinzani, kila aina ya tabia na tamaa ambazo zimezaliwa na kuchipuka ndani yangu, zimekuwa uadui mbele yako Baba. Nasimama kinyume nazo nikizipinga katika jina la Yesu. Kila tabia na mienendo Baba ambayo Mungu wa mbinguni imezaliwa na kuchipuka ndani yangu ikafanyika uadui kinyume na wewe Baba, nasimama kinyume nayo, naipinga katika jina la Yesu. Umesema wewe Baba, mpingeni shetani naye atawakimbia. Baba, napinga kila roho chafu, napinga kila roho chafu ambazo zilichipuka ndani yangu kutoka kwa marafiki zangu. Labda Mungu nilijihusisha na marafiki na ndugu na jamaa Bwana, wakaniambukiza roho chafu ndani yangu. Labda nilikuwa na marafiki ambao Bwana walikuwa na tabia chafu, Mungu nikajiweka karibu na wao, wakaniambukiza tabia hizo chafu. E Mungu Baba, nasimama kinyume katika jina la Yesu, nasimama kinyume na tabia hizo, nasimama kinyume na tamaa hizo, nasimama kinyume na mienendo hiyo, nasimama kinyume na mienendo hiyo Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume Baba, nasimama kinyume Baba na kila mamlaka za giza, kinyume na mamlaka zote, kinyume na mamlaka zote, e mfalme wa amani za giza, nasimama kinyume Bwana majeshi Mungu na kila roho na tabia mbovu na tabia chafu zozote ambazo Mungu zimezaliwa ndani yangu kutoka kwa marafiki zangu wa kike, kutoka kwa marafiki zangu wa kiume, nazikataa tabia hizo Baba, hazina nafasi ndani yangu, wala hazitafanikiwa, wala hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Bali Baba Mungu, naomba kama wewe uishivyo ukasimame na ukatamalaki wewe Mungu kwenye maombi haya ambayo Mungu tumejitoa kujinyenyekesha nafsi zetu mbele zako Baba, naomba wewe Mungu wa mbinguni ukasimame Baba pamoja nami, ukasimame pamoja nami, nisaidie katika jina la Yesu. Wasaidie wote ambao wamejitoa kufunga maombi haya, wote ambao wamejitoa kusimama na sisi, wote ambao wamejitoa kusimama nami. E Mungu, mahali popote walipo, watie nguvu Baba, wawezeshe katika jina la Yesu. Wote ambao wanaomba wakati huu na saa hii, mahali popote Baba, naomba watie nguvu, wawezeshe kwa jina la Yesu, wawezeshe kwa jina la Yesu, wawezeshe kwa jina la Yesu, wawezeshe kushinda Baba kila majaribu na mitihani, wawezeshe Kushinda kila majaribu na mitihani, wawezeshe kushinda Baba kila majaribu na mitihani, wawezeshe kushinda katika jina la Yesu. Baba, wafunike kwa damu ya utukufu wako, wafunike kwa damu ya uweza wako, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru e Mungu wa rehema, asante kwa upendo wako e Mungu wa amani. Umestahili wewe Mungu wa amani, pokea heshima na utukufu wote Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako takatifu. Asante kwa upendo wako Mungu wa amani. Mungu umestahili, Mungu umestahili kupewa heshima na utukufu. Pokea heshima na utukufu Baba. Asante kwa jina la Yesu, asante kwa jina la Yesu Baba, asante kwa jina la Yesu. O Baba, o Baba, asante. O Baba, asante katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Mungu wa amani. Sema na sisi Mungu, sema nasi Bwana majeshi Mungu. Oh, asante Mungu wa rehema. Pokea heshima na utukufu wote Mungu wa amani. Asante Baba, in the name of Jesus Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, napokea yote ambayo tumeomba yamekuwa ya kwetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na utukufu wote Mungu wa amani. Haleluya, Bwana majeshi, Mungu wa amani, katika amen. Nakushukuru Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Asante Baba kwa ajili ya programu hii. Asante kwa ajili ya kila roho, nafsi na mwili kwa yeyote yule ambaye ameitazama kuanzia nilipoanza mpaka hapa Mungu napoenda kutamatisha video hii. Naomba wabariki wote katika jina la Yesu walioshiriki, wote ambao wataitazama mwanzo hadi mwisho, wabariki katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa sababu utawawezesha watoto wako hawa katika jina la Yesu. Baba, nafungulia mvua ya Roho yako Mtakatifu akafurike juu yao, wamiminie kipawa cha Roho yako Mtakatifu Mungu katika jina la Yesu. Wanapokuwa wanaomba, wanapokuwa wanakusihi, wanalitia jina lako, naita nguvu zako Roho Mtakatifu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Naita nguvu zako Roho Mtakatifu juu yao katika jina la Yesu. Wote ambao Bwana majeshi wataanguka na nguvu za giza katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, fanya operation juu yao katika jina la Yesu. Fanya operation juu yao katika jina la Yesu. Huenda wako chumbani wanaomba peke yao, alafu ghafla mapepo yanawavamia, wanaanguka chini puu. Roho Mtakatifu, naituma nguvu yako sasa ikawafungue mahali pale walipolala katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu Kristo. Achilie mtu huyu, achilie roho hii, achilie nafsi hii katika jina la Yesu Kristo. Achilie mwili huu, huu ni mali ya Bwana katika jina la Yesu. Mwachilie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kutangazia wewe uko huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa wema na uaminifu wako. In the mighty name of Jesus Christ. Naomba ikiwa kuna mtu yeyote akawa anafanya maombi haya na ghafla akaanguka au ghafla akasikia hali ya tofauti, tafadhali wasiliana na mimi, nijulishe kwenye comment au nijulishe kwa namba yangu ya simu, nitafute kupitia WhatsApp. Namba yangu ni 0754 45 13 25. Namba yangu ya simu ni 0754 45 13 25. Nitafute na mimi nitakusaidia mahali popote ambapo utakuwa unahitaji msaada wangu, nitakusaidia. Usiogope kunijia na shida yako. Mimi sipo kukusaidia kiroho tu, nipo kukusaidia kimwili pia. Kwa hiyo ukiwa na shida yako na unahitaji msaada wa Mungu, basi tafadhali karibu sana. Mungu wangu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Asante.
Majina yote mazuri ni
Yako Yehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri upekewa.